Kwa upande wa upungufu wa umeme, tatizo tunalijua sana na serikali imeanza kuchukua hatua. Nataka niwaambie kwamba umeme uliopo ungeweza tu kusaidia wananchi, matumizi ya wananchi wa Handeni, lakini kwa sababu kuna ukuaji wa vitega uchumi, tuna miradi ya madini, migodi ya madini ya graphite ambayo yanahitajiwa sana kote duniani, na mradi huu unahitaji umeme wa kutosha. Sasa kwa sababu hiyo, serikali imeamua kujenga kituo cha kupozea umeme ambacho kitakapomalizika itaongeza kima cha umeme kinachoingia Handeni na wananchi pamoja na miradi yote itaweza kupata umeme wa kutosha.
Mheshimiwa Rais, Kilindi umeme unakatika mara kwa mara, ukaona usituache wanao, ukaamua kutenga bilioni 98 na milioni 450 kwa ajili ya gridi imara. Na hili Mheshimiwa Rais, tunaomba tukushukuru sana, kwa sababu umeme huu unaenda sio tu matumizi ya kawaida, unaenda pia kuwafikia wachimbaji wadogo wadogo ambao wilaya Kilindi ni miongoni mwa maeneo machache yenye uchimbaji wa madini. Wilaya Kilindi kama unavyojua tuna vijiji 102, vitongoji 608, vyote vijiji 102 vimepata umeme. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tunavyo vitongoji 322 vyote vimepata umeme na tunatarajia kupata vitongoji 15 na 98. Hii inaonyesha kwamba kabla ya mwakani tutakuwa tumepata asilimia 72 ya vitongoji vyote vya wilaya Kilindi.